Hey, mambo vipi? Natumaini uko sawa na mambo yako yote yanakwenda vizuri. Kama unakumbuka vizuri, wiki iliyopita nilikuletea taarifa kuhusiana na Paula kuhisiwa ni mjamzito, na hii yote ilitokana na posti mbalimbali ambazo Paula alianza kuziposti wiki iliyopita. Kuna hii posti Paula aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram, aliandika mwaka 2022 na akaweka emoji za asante. Watu wakajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea au kinaenda kufanyika mwaka 2022. Kuna baadhi ya watu walisema huenda ndio anamaliza chuo, kwamba huenda ameenda kusoma kule kozi za muda mfupi tu na 2022 atarudi Tanzania vizuri kabisa na kuendelea na shughuli zake za hapa na pale, lakini nzuri zaidi kuendelea na mahusiano yake na Rayvanny. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine wakahisi kwamba huenda ni harusi ya kwake pamoja na Rayvanny, lakini itakuwaje harusi wakati bado anaendelea na masomo? Kuna maswali mengi sana ambayo yaliibuka, lakini baada ya muda mchache Paula akatupa jibu ni nini ambacho amekimaanisha kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuandika mwaka 2022 pale mwishoni akamalizia na emoji ya asante. Baadaye Paula aliposti picha ya kudownload. Hii picha inamuonesha mama akiwa amembeba mtoto mdogo kabisa. Basi hapa tukapata jibu kwamba huenda mwaka 2022 tukatarajia mjomba, huenda Paula sasa hivi ni mjamzito na anatarajia kujifungua mwaka 2022. Lakini ukiachana na hiyo issue, watu wengi wakasema kwa nini Paula yuko masomoni awazie mambo ya ujauzito, huenda sasa hivi ni mjamzito au anatarajia kwamba Rayvanny akienda kule aweze kumpatia ujauzito na ana hamu sana na kuwa na mtoto. Kuna maswali mengi sana ambayo yalikuwa watu mbalimbali walikuwa wanajiuliza kupitia mtandao wa Instagram. Lakini hatukujua kama ni mjamzito na hatukuwa na hakika hilo. Na siku ya jana kuna picha ambayo Paula ameweza kuiposti moja kwa moja kupitia Instagram, na hii picha huenda imetuletea majibu kwamba sasa hivi Paula kweli ni mjamzito. Of course, ukiingia kwenye akaunti ya Instagram sasa hivi ya mwanadada Paula, amefungia upande wa comments kwamba ataweza kuposti picha, ataposti video mbalimbali, lakini mtu ambaye anaitazama hiyo picha hatakuwa na option ya kucomment kwa sababu Paula ameona ni vema kabisa hafiche comments. Na of course Watanzania wengi sana wanapenda kumchokoza sana Paula, hivyo ndio sababu ya yeye kuficha comments. Lakini hii picha imechukuliwa na page mbalimbali za udaku na kupostiwa na kusema kweli Paula sasa hivi ni mjamzito. Hebu itazame vizuri kabisa hii picha. Ukizoom kwa karibu kabisa ukiona tumbo la Paula kuna utofauti kabisa na picha zake nyingine. Kuna picha ambazo alikuwa na post wiki zilizopita ambazo alipigia Tanzania, lakini alipofika kule Uturuki ndipo alianza kupost hizo picha. Lakini alipokuwa Tanzania tumbo lake lilikuwa tofauti kidogo, lilikuwa ni tumbo flat. Lakini ukitazama hizi picha ambazo amepiga recently, hii picha amepiga Uturuki huko huko, na ukitazama kwa makini kabisa utaona kwamba huenda kweli ni mjamzito. Tazama kwa makini eneo la tumboni hapo. Si mi peke yangu ambaye nasema haya maneno, kuna watu mbalimbali ambao pia wamezitazama kwa makini kabisa hizi picha na kusema kweli huenda alichokisema Paula kwamba mwaka 2022 kutakuwa kuna jambo la pekee kabisa, huenda atakuwa na mtoto. Hii ni kutokana na hii picha ambayo amepiga. Sasa kuna maswali mbalimbali ambayo watu wanajiuliza, inakuwaje kule ameenda kusoma na ikikutwa kweli ni mjamzito ataendelea na masomo au of course chuo unaweza ukaendelea na masomo huku bado ni mjamzito na nini, lakini tunaongelea kuhusiana kuconcentrate na masomo wakati huo huo bado na mtoto mchanga anahitaji huduma mbalimbali za mama. Basi watu wanajiuliza itakuwaje hii kama ni kweli Paula ni mjamzito na sasa hivi yuko masomoni, Rayvanny atafanyaje? Basi kuna maswali mbalimbali ambayo yameweza kuibuka, na hii yote huenda ndio sababu ya Rayvanny siku ya juzi kumposti Paula kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika my wife. Hadi mtu ukimuita my wife ina maana kubwa sana. Of course hawajafunga bado ndoa, lakini huenda kuna viashiria kabisa ambavyo Rayvanny anaona kabisa kwamba sasa hivi Paula ni mtu sahihi kuwa mke wangu. Hiyo ndio sababu ya Rayvanny kuamua moja kwa moja kwenda kwenye Instagram na kuposti picha ya Paula pamoja na yeye, na pale akaandika I miss you my wife.
Ni muda mrefu zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu Paula aondoke Tanzania kuelekea Uturuki, na Rayvanny pia hajaonana na Paula. Sasa tunajiuliza kama hiyo mimba alipatia huku Tanzania au ilikuwaje? Basi hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na ujauzito unaosemekana Paula nao sasa hivi kutokana na hii picha ambayo ameiposti hivi karibuni. Lakini pia ukiachana na hii picha, kutokana na zile posti mbalimbali ambazo Paula aliweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram zikiashiria kwamba yeye ni mjamzito. Asante sana, nikutakie siku njema kabisa, na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari mbalimbali. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari mbalimbali. Kana sisi muda wote tunakuletea habari za muda wote. Asante.